Wanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wataalamu wa mambo wanakwambia sweta ambalo Hamisa siku ya jana aliweza kulivaa,
Sawa.
bei yake unanunua kiwanja na kanyumba kwa kuanzia maisha unajenga.
Sawa. Wapi sasa? Unanunua kiwanja wapi?
Eh?
Wapi na nyumba kuanzia
Mikoani.
Mkoa gani? Kwa sababu ile hela sio hela, ni kiasi, ni hela sawa, ni nyingi, lakini si ya kununua nyumba na kununua kiwanja na kuanzia, labda kama ni vijijini.
Nyumba mwanangu ya slope ya kuanzia.
Hauwezi kununua kwenye pesa. Eneo pia inategemea na eneo ambao unanunua ni wapi, kwa sababu sasa hivi ukisema uende miji hii mikubwa, mfano si Arusha, Mbeya, Mwanza, Dar, wapi, huwezi kupata nyumba, yani kiwanja na nyumba kuanzia kwa ile pesa.
Sasa mwanangu wewe.
Ile pesa ile ni labda tu eneo tu unaweza kununua eneo, lakini na nyumba tu pamoto.
Eh? Sasa wataalamu wa mambo wanakwambia ili sweta ambalo Hamisa Mobetto bwana jana aliweza kuonekana nalo amelivaa, na tumekwisha pia kukuletea tena story kwamba leo pia akaweza kupost kwenye akaunti yake Instagram picha ambazo zimeonyesha pia amelivaa hili sweta.
Okay.
Sweta kutoka kwenye kampuni ya Balenciaga. Balenciaga. Sasa hili sweta pia alionekana nalo RickRoss pia naye alikuwa amelivaa aina hiyo hiyo ya kampuni Balenciaga. Lakini vile vile huko Marekani kuna mastaa tofauti tofauti wameshaonekana pia wamevaa hilo sweta aina ya Balenciaga. Sasa kuna bei yake hapa. Balenciaga bwana, sweta bei yake ni dola 1290 kwa sweta moja.
Okay.
Na ukiconvert sasa hapo dola 1250, ukiconvert hapo dola 1200, 1290, ukipiga kwa bei yetu 2300 kwa dola moja, maana yake inakuja ni milioni 2.967.
Okay.
Na hii hapa hivi maana yake kwa ujumla hauwezi ukarudishiwa chenji 2000, unaacha una keep change, maana yake tunasema ni milioni 3.
Milioni 3. Sweta.
Sweta moja.
Kwa maana yake bei parefu.
Huyo ni Hamisa Mobetto anavaa sweta milioni 3.
Milioni 3. Ogopa sana. Washafikia hatua fulani hivi ya maisha, yani kiasi kwamba nguo moja unanunua
Sasa sweta babu nali sasa milioni 3 huwezi kununua kiwanja na nyumba kuanzia maisha.
eneo, nikwambia sehemu utakaponunua mashambani, unaweza watu kununua hata hekari. Ukienda vijijini unaweza kununua hata hekari, kwamba nakupa milioni 3 hapa cash. Kununua hata eka 5, hata eka 2, kunategemeana pia na sehemu. Kwa maana yake inategemeana na eneo. Kwa hapa unaweza ukajenga na nyumba kuanzia. Kwa hapa tulipo hapana, utoboi.
Kwamba tusitishane bwana.
Kwa maana lakini ni pesa ndefu sana, milioni 3 parefu sana, parefu sana.
Mtu anavaa.
Mtu unavaa milioni 3 nguo.
Na sio mavazi yote, kwa sababu kuna watu ambao unakuta unamjumlishia kuanzia miwani, sweta, shati alio na au t-shirt aliyovaa ndani, suruali, kiatu, saa, cheni, haifiki milioni 3.
Vitu sasa hivyo, yani kuna watu wengine nguo zetu zote hazifiki hata zote, hazifiki hata 500,000.
50,000.
Zote nguo, yani zote hivi kusanya zote.
Yaani ulizovaa.
Zote, yani zote ambazo ziko ndani wapi nini. Lakini mtu anafikia milioni 5, milioni 3 nguo moja. Alafu unakuta kwa sababu ni mastaa huwa hawavai mara kwa mara. Yaani akivaa, ukiona amevaa basi haposti wala hawataki kuonekana kwenye event fulani kavaa ile nguo. Kwa sababu mastaa wanakuwa makini sana kuonekana umerudia nguo, umeshaishiwa, si nini. Kwa hiyo milioni 3 unakuwa unaivaa siku moja unaweka ndani.
Kwa hapa Hamisa wanavaaga, ila katika kuvaa wanakuwa makini kwamba hii siwezi tena kupigia picha.
Yes, ndio hivyo nimesema, yani nimesema hivyo yani kwamba apige picha na akivaa tu kawaida, haendi kwenye event yote kubwa wakaja akamuona, yani anavaa tu labda yupo tu nyumbani au anavaa yupo kwenye shughuli zake nini, hataki kuposti mapicha picha hayo manini kuonyesha kwamba umerudia nguo.
Yaani labda yeah. Na ili wasichanganye zaidi, za picha anakuwa anaziweka pembeni, begi lake
Za kupiga picha.
ambazo kashazipigia, begi lake ambazo bado
Anakuwa na kumbukumbu, hii nishaipigia kama unaona wewe nguo zako unaweza kusahau kwamba hii nishakuipigia picha hii.
Au isha kuivaa nikapiga na picha hii ni labda anaweza kasahau, lakini
Msemo wako lazima akumbuke kwa sababu si ndio moja kati ya biashara.
Biashara yake kwamba hii ishaivaa. Acha tu nirudie.
Sasa huyu hapa akaja akasema unaambiwa sweta la Balenciaga alovaa Hamisa Mobetto jana huko New York inauzwa dola za Kimarekani 1250 ambazo ni sawa na milioni 3 kasoro hivi za Kitanzania. Kwa sasa kwamba jamani, hela ulioitaja umeipunguza, sijapenda.
Watu wanasema ni kama 1600 hivi na point. Kwa maana yake si, lakini sikaingia mtandaoni Google.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, acheni kutupunguzia. Mashabiki wa Hamisa Mobetto hao wamekuja na kulalamika, wasema acheni kutupunguzia bei ya hilo sweta ni 1650.
1650. Kwa maana yake ndo hao ni timu
1650 mara hii hapa hivi milioni
3 na 7.
3,700,000
Milioni 4 na sisi tunasema milioni 4. Kwa maana yake ndo wahusika, huenda wao sasa ndo wenyewe bosi wao aliuziwa hiyo pesa. Kwa hiyo bosi akamwambia, wakamuuliza, mbona shilingi ngapi kasa tumependeza? Unakuta wana group lao pale, anambia hii ni ilinigharimu 300, 1650 dola. Wewe jamani, hii kama karibia milioni 4. Kwa hiyo sasa wakija kupata taarifa huko mtandaoni, mara ni milioni ngapi, milioni, sema wewe unatupunguzia bosi wakati tuambia ni hivi. Wako vizuri sana ise, wako vizuri matajiri hao wenye pesa zao mjini.
Pesa bwana ni kila kitu.
Okay.
Ni mwanangu, ikifikia siku mwanangu nimepiga hivi kitu kimoja mwilini mwangu kuanzia milioni. Mwanangu hapo life langu nitakuwa mwanangu, nitakukumbuka sana babu.
Ndio wale watu mkishafanikiwa mnatusahau washikaji.
Nitakukumbuka sana babu.
Kama unaweza kununua tu kitu cha milioni kama shilingi ngapi hiyo saa shilingi ngapi?
Milioni kiatu, hata kiatu.
Hii saa milioni 3. Ah, Mungu tufike, chukua mwanangu, chukua milioni 2. Nipe na nusu. Okay, fresh. Tumalize chap mara moja. Ah, basi ujue umeshapiga tu. Umeupiga mwingi yani. Unajua ule mwingi eh? Mwingi sana.
Hata Hamisa akikukuta pale babu nanua, anaweza akasimama kwanza.
Ya lazima kuangalia yani.
Habari kaka. Salama vipi?
Mzima? Ah, nipo. Alafu ajifanya umjui kabisa yani. Ana maana nijui huyu. Ina maana hata kujawahi kuniona. Sijawahi kabisa kufahamu.
Anaweza kusema hivi. Hey, yani kwambia nimetoka hapa kuongea na Diamond, anamwambia mwenye duka. Toka hapa kuongea na Diamond anitumie hela na nini? Yani kwa kweli.
Ona siku hizi wakati haeleweki. Maana naambia yuko busy.
Yani kila tu akisikia jina langu Hamisa Mobetto, yani anakata simu.
Na mimi najifanya simjui yani. Ana dash tu simjui. Okay? Sasa hivi kwa sababu na dharura nataka niingie Malawi, yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Sema okay.
Haya bwana.